Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada FAHYMA Rayvanny. Nimekwambia leo bwana, ni mimi niko hapa kukusogezea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa watu, kwa sababu kuna video zao nyingi nyingi ambazo wameweza kuziposti Snapchat huko, na hapa bwana watu wameweza kutiririsha vitu mbalimbali. Lakini pia ukiachilia mbali na hiyo video na hizo video ambazo nimetoka kukuletea, ni kwamba FAHYMA ameweza tena kutoa tamko jingine kwa mume wake. Ni anataka kumsurprise mume wake. Kwa wale watu ambao pia wanasema kwamba oh, FAHYMA sijui nini nini ataachwa tena sijui nini nini, lakini FAHYMA yeye yupo tayari kufanya chochote, kufanya lolote na mume wake. No matter what watu wanasema nini, no matter what watu watamuonaje, no matter what watu wanasema nini, lakini yeye yupo tayari kumfanyia lolote chochote mume wake ambaye ni RAYVANNY. FAHYMA tunafahamu kwamba kuna skendo ya kwamba ana ujauzito. Kuna tetesi hizo kwamba bwana FAHYMA ana ujauzito na nini, lakini ndio hivyo watu wanasema huo ujauzito jamani, mbona haukui? Maana skendo kama hizo tumezisikia toka zamani sana kwamba FAHYMA ana ujauzito, FAHYMA ana ujauzito. Lakini sasa hizo skendo haziishi, yani mpaka leo hii bado FAHYMA anaonekana tu flat, hana ujauzito wowote, bado ni nini. So watu wanasema kwamba ina maana huo ujauzito jamani haukui, miaka nenda rudi, FAHYMA ana mimba, FAHYMA ana mimba, FAHYMA ana mimba, FAHYMA ana mimba, mbona mimba yake haikui? Unaona bwana. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba FAHYMA ameweza kuthibitisha kwamba sasa hivi anataka kumzalia RAYVANNY. Sasa hivi anataka kumzalia RAYVANNY. Na hapa bwana tunavyozungumza, FAHYMA kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti hapa kijipicha cha mtoto mdogo akiwa amelala, alafu nakuja na kuandika kwamba it's time, it's time au it's my time now. Akaweka emoji ya love kwamba bwana sasa hivi ni muda sahihi sasa wa kuweza kumzalia RAYVANNY. Yakaja akasema sio kuolewa, mshamba wa mapenzi huyo, wenzake wanalilia ndoa, yana zaa tu watoto hovyo hovyo. Kwa sababu kwamba yani yumo kuzaa tu, hata kuolewa hajajua, hata kuolewa ataolewa lini. Anasema kwamba namzalia tu mwanaume pasipokuwa hata na ndoa. Kwa sababu kwamba kuna walioolewa na wanateseka tu, ila mimi namuelewa sana, hataki kuzaa watoto wa baba tofauti. Kwamba anataka kuzaa na mume mmoja tu, mueleweni jamani. Kwa sababu kwamba wewe ndo mshamba kwa taarifa yako, nyie ndo mnajuaga ndoa ni mpaka vigeregere na vifijo. Hao ni wanandoa tayari wamesha ishi zaidi ya miaka na kuzaa. Sheria ukiwa na mwanaume kuanzia miezi mitatu, huyo tayari ni mume wako. Anasema kwamba kadri ya mashaka, kwamba padri na mashaka ni sehemu tu ya kuthibitisha. Kwa sababu kwamba wacha kuhalalisha uzinifu, kuishi na mwanaume zaidi ya mwaka anakuwa mumeo kidunia, lakini sio mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kwamba ndoa muhimu, wacha kupotosha wengine, kwani ukiteseka huko mbele si mnaachana, lakini umeingia kwenye ndoa. Okay. Kwa sababu kwamba utajua mwenyewe watoto wako wote uzaa, kwamba watoto wako wote unazaa haujaolewa. Sasa unaona ni sifa au ni dhambi? Anasema kwamba mtu ambaye kwamba unaanza kujipendekeza, ushamba wako wa kuanza kujipendekeza kwa mtu ambaye hata hajakuoa, aibu yako. Akaja akasema kwamba kwani alivyozaa huyo wa kiume alishauriwa kwamba alishauriwa na nani? Yeye azae tu. Huyu akaja akasema kwamba huyu kila siku anazaa amalizi, tokea nisikia na mimba mwaka wa pili huu. Huyu akaja akasema kwamba si umwambie akuoe kwanza. Anasema kwamba sasa kwa nini unamzalia mwanaume ambaye hana hata mpango wa kukuoa? Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba olewa kwanza na sio kuzaazaa tu ovyo. Huyu akaja akasema kwamba amazing tu, kwamba amazing tu ndo kazi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Naona bwana kwamba FAHYMA yuko sawa tu kwa sababu hiyo ndo kazi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu. Mwingine pia akaja akasema kwamba RAYVANNY mwenyewe anampenda Paula ila karudi kwa FAHYMA kozi hana pa kwenda. Akaja akasema kwa kweli, kwa sababu kwamba RAYVANNY ndo anampenda Paula.
Kwa sababu kwamba nyoo unajua kupenda wewe. Katika watu hawawezi kuact kupenda ni wanaume. Hawawezi. Anasema kwamba angempenda asingerudi kwa FAHYMA. Yani hao ndivyo walivyo. Unaona bwana. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba bwana kama yuko natizama picha za Paula. Kwamba eti mbona kama bwana yuko anatazama picha za Paula alivyoandika sasa jamani. Huyu akaja akasema kwamba ile Instagram, kwamba ile Instagram mami, ila shangazi anajua babisha. Sijui maana gani. Kwa sababu sikuta RAYVANNY yuko ana swipe picha za Paula hizo. Akaja akasema kwamba tizama utaona inarudiwa rudiwa mara 10. Akaja akasema life no balance. Kwa sababu kwamba yuko busy kurusha mtoto roho. Akaja akasema akili ipo kwa Paula nyie. Akaja akasema nakwambia wewe acha tu. Huyu mwingine pia akaja akasema kwani ameandika wapi kuwa anamrusha mtu roho? Kama sio kimbelembele chenu tu waja. Kwa sababu kwamba soma kasiriko ya nini? Wewe kimbelembele na comment yangu ya nini? Yaani unateseka ukiwa wapi? Akaja akasema nyoo na wivu wako, angelikuwa anamuwaza Paula angemwacha akarudi kwa FAHYMA. Yeye akaja akasema we kweli mwehu, kwani Papilo ndio kaachwa? Anasema kwamba hivi kwamba kwani Papilo ndio kaachwa hivyo na tunajua hapendwi ila Bwana anapenda anavyopendwa RAYVANNY. Sio mara gani jamani? Kasa kwamba mbona kama alikuwa analia jamani? Akaja akasema nawapenda wote. Nawapenda wote. Mungu awabariki waweze kuoana. Akaja akasema fat guy, fat short guy, Red Bull, Papilo na shangazi. Akaja akasema umesahau jina la Ray Nguchiro. Ile pia akaja akasema kwamba ona mi wacha nicheke tu kama mazuri. Kwa sababu kwamba mbona wamekaa mbalimbali hivyo au ndo staili yao, na bibi naye kama vile anapiga picha za kuibiaibia, kama vile bwana hataki picha. Akaja akasema mbona kama ni mimba haikui jamani tangu uliposikia.